Of course inaenda kutimia miezi 6 sasa toka mpendwa wetu Gardner G. Habash tutoke, na tunafahamu ya kwamba mazishi yake yalifanyika kule nyumbani kwao Rombo na walihudhuria watu wengi. Sasa binti yake Gardner G. Habash ambaye anafahamika kama Karen ni msanii wa muziki wa Bongo Flava, ye amejitokeza hadharani na kuonesha nia kutaka kulijengea kaburi la baba yake. Yeye ameamua kulijengea kaburi la baba yake mzazi, lakini wakati amefikiria hivyo na kufanya maandalizi yote kwa namna ambavyo ametaka kulijenga kisasa zaidi, basi kuna kitu kikaa kimepelea na si kingine bali ni msalaba wa aina yake ambao yeye alikuwa anatamani. Kwenye kujaribu kutafuta tafuta kwake kwa mafundi ambao aliwatafuta, ikaonekana ni changamoto. Karen akaja mtandaoni na kuposti kwamba anatafuta huo msalaba, kitu ambacho kama kuna mtu anafahamu aweze kumsaidia ili iwe rahisi yeye kuweza kulijengea kaburi la marehemu baba yake. Sasa huku mtandaoni Malkia Karen alikuja alishare msalaba na akasema kwamba hello my Insta family, nimehangaika sana kutafuta msalaba mzuri kama huu. Kama kuna yeyote anajua watu wanaweza kuchonga msalaba kama huu ama kununua, kama uko tayari tusaidiane kwa tagi. Ni msalaba tu ndio nina shida nao. Thank you. Hii itasaidia wengine pia wanaotaka kujengea wazazi wao walizoa wapendwa wawe sehemu yao nzuri ya kupumzika kwa amani. Sasa baada ya kushare vile, akajitokeza aliyewahi kuwa mkuu wa wilaya Jerry Muro ambaye alimDM na kumwambia kwamba hai, hongera kwa kutaka kumjengea mzee wako kaburi. Mkikaribia kwenda uniambie, naweza kukupa kosta yangu mkaweka mafuta na kulipa posho ya driver gari zangu. Nadhani baadhi ya waliokwenda nazo Rombo ni kosta nzuri. Ziko pale Biafra ndani, ni full option, zina TV, friji, red carpet, chaja za simu, siti zote na music mzuri na kutumia picha. Huyo ni Jerry Muro ambaye alimDM Karen. Karen akaja akaposti hiyo na kusema asante sana sana my brother Jerry Muro. Mungu akuone kwenye hili. Humu familia yangu yote tunatosha, humu hadi mainjinia wa kaburi tunajimwaga safarini. Asante pia wote mliojitoa kwenye suggestion za msalaba. Hatimaye nimepata mtengenezaji mzuri sana. Nitarudi naye kazi ikikamilika ili anayetaka kutengeneza msalaba mzuri apate suluhisho. So baada ya hivyo, nimemtafuta Karen mwenyewe kutamani kufahamu baadhi ya vitu kuhusiana na hii, kwa sababu niliona pia Jerry Muro alimjibu Karen akasema umekuwa mtu mwema sana kwa kuamua kumstiri mzee wako ambaye alikuwa mwanahabari mwenzetu na rafiki yetu wa dhati. Ubarikiwe na Mungu na tutakuunga mkono katika jambo hili jema sana. Niko na Malkia Karen muda huu na anafunguka haya kuhusiana na ujenzi wa kaburi la marehemu Gardner ambaye ni baba yake na mengine mengi ambayo labda kama na wewe ulikuwa na maswali juu ya hiki ambacho amekifanya, kwani aliomba msaada mtandaoni.
Hiki kitu kusema kweli sikuweka mchango na wala hamna mchango wowote ambao nimeshawahi kuhitaji, lakini jana niliposti kwamba nahitaji msalaba wa scripture,
Okay.
wa sculpture ile misalaba ya kuchonga, kwa sababu nilikuwa nataka msalaba wa tofauti kidogo wa kupendeza kwenye
Kaburi.
tombstone ile pale juu ya kaburi pale kwenye ile juu ya kaburi la juu.
Oh, okay. Yeah.
Kwa hiyo sasa nilivyojaribu kufanya na mafundi, kila fundi ananiambia tunaweza kufanya engraving na kila kitu, lakini misalaba tunayo namna hii. Kwa hiyo sikuwa nimeipenda. Nikasema okay, Instagram ni familia yangu na vitu vingi ambavyo huaga anashindwa kufikia mwafaka huwa nawauliza na wana abide na mimi na wananipa solution. Kwa hiyo ikabidi bwana jana niwarudie tena familia yangu ya Instagram kwamba mimi nahitaji msalaba wa namna fulani wa sculpture mzuri ambao utawekwa kwenye tombstone.
Okay.
Basi comment zikawa nyingi, malumbano yakawa nyingi, lakini mwisho wa siku huwezi amini nikapata mtu mzuri tu.
Uh-huh.
Hivi tunavyoongea nimetoka kufanya naye kikao, tumepata msalaba mzuri sana ambao wataanza kuufanyia kazi leo, anauchonga from scratch na ni wa hapa hapa Tanzania, so you can see how much Watanzania sasa hivi wenyewe tuna vipaji vya humu humu ndani.
Okay.
Kwa hiyo nimeupata msalaba, lakini sasa baada ya kuweka ile post naona na mheshimiwa naye akawa ameni DM kwamba kwa sababu mtaenda mna safari ya kwenda Rombo, basi mimi nitajitolea Costa mkiwa mnazihitaji za kwa namba zozote ambazo watu wote mtakaoenda, kwa sababu mafundi natoka nao hapa Dar es Salaam.
Kwa hiyo obviously maengineer pia natoka nao hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo inakuwa rahisi zaidi mimi kusafiri nao ili tuende tukapate kile kitu tunachokihitaji.
Ndio.
Kwa hiyo akawa amechangia pale Costa, kiukweli nimefurahi. Mimi mwenyewe sikutegemea kwa sababu I wasn't looking forward kupewa chochote. Mimi niliomba tu msalaba, lakini Mwenyezi Mungu amenibariki, basi neema zingine zimekuja. Kwa hiyo nafurahi sana kiukweli, watu wananitizama na wananikumbuka, na wote tunamkumbuka mpendwa wetu, kwa sababu marehemu baba alikuwa mpendwa wa kila mtu.
So,
Hakuna mtu ambaye ameshawahi kumtamkia chochote kibaya, na hakuna.
sure.
Kwa hiyo nafurahi sana kila mtu anavyojaribu kufanya mema juu yake kupitia uhai wake.
Safi kabisa. Unatarajia kulijenga lini, kuanza ujenzi lini, utaondoka lini, na kwa nini mmeamua kwenda wote? Labda kwa nini tu kupiga simu kama wengine labda wangeweza kujenga na mafundi tu kule kule?
Unajua kule Rombo ni mbali kidogo from Dar es Salaam.
Yeah.
Sasa nikisema nitume tu mafundi peke yao wakafanya, nikitaka kuweka kufanya marekebisho sitaona mpaka tena nije niende, na I won't, sitapumzika, yani roho yangu itakuwa inagadharika sana. I wish to be there kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hii chochote kikosewa, fundi haya futa. Hii sijui tile imekaa mkono wa kushoto, geuza. Yani I want it to be, hakuna kila kitu ambacho kinaweza kikawa perfect, lakini nataka kiwe kizuri. I want it to be okay. Yes, hapa kweli baba yetu amepumzika hapa. Hicho ndo ninachokihitaji. Ndio maana nafunga safari mpaka huko, kuanzia scratch mpaka mwisho wa kaburi la muonekano mzima wa kaburi utakavyokuwa, nilione kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Okay, na gharama ya msalaba tu peke yake ni kama bei gani? Maana mpaka umeutafuta kwenye mitandao ina maana unaonekana utakuwa ni expensive.
Sio expensive kiasi hicho. Msalaba tu peke yake, kwa sababu anaufanyia sculpture na ni msalaba ambao unakuwa very very, yani msalaba wenyewe kabisa. Amenifanyia kwa 1,800,000.
Yeah, okay. Huu ni msalaba tu.
Yes, so, huo ni msalaba tu.
Kwa na ujenzi mpaka umepiga hesabu unaweza kukamilika kama kwa kiasi gani?
Sasa sidhani kama ni vizuri sana kushare cost za kaburi, kwa sababu cost nadhani kila mtu ambaye ameshawahi kujenga anajua. Sitaki sana kuweka, nimeweka za msalaba kwa sababu watu wengi misalaba hiyo huwa haipo. Watu wengi tumezoea kuchora misalaba ya mabo. Sasa huu ni msalaba wa sculpture, yani wa kuchonga kabisa. Wengi labda huwa wanaagiza kutoka somewhere from maybe South Africa na nini, lakini sisi tumepata mtu wa hapa hapa na uchonga kuanzia mwanzo. Kwa hiyo ni gharama kidogo, lakini kwa ukiwa na mpendo wako huoni kama ni gharama, ni gharama tu za kawaida.
Okay.
Kwa hata kwa kaburi, kwa sababu watu watakuja kuliona na tutalionyesha linavyojengwa kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kila mtu anaweza akafanya estimation zake, na kila mtu anaweza akamuita fundi wake akatamani labda kufanya kitu kama kile, akajua bei. Yeah.
Okay. Na ni kitu ambacho tayari kiko, yani nikisema, yani vitu vyote tayari imepangilia, viko kwenye budget na vinaweza kufanyika, ama kuna msaada mwingine ambao unahitajika, ama mtu tu akijisikia?
Yes. Hapana, hapana. Hapana, hamna, kila kitu kiko kwenye budget tayari. Hakuna msaada, hakuna, hatuombi chochote. Tunaomba tu labda watu watuombee tufike salama. Basi.
Unatarajia kuondoka lini?
Kuanzia tarehe 20 Oktoba nadhani mpaka tarehe 25 tutakuwa tumeshaanza safari ya mwezi wa 10.
Okay, kwa kumbukumbu mnafikiria itakuwa ni muda gani toka atutoke mpendwa wetu?
Kwa kumbukumbu, kwa sababu alifariki tarehe 20 mwezi wa 4, mwezi wa 4, wa 5, wa 6, wa 7, wa 8, wa 9, wa 10, miezi 6 imeshapita.
Kwa ni kama miezi 6 hivi. Okay. Sawa sawa.
Yes.
Sikushukuru Karen, tuko pamoja na wewe.
Yeah.
Kama kuna lolote pia tutatamani pia kusikia na kushare kwa Watanzania juu ya mpendo wao.
Shukran. Shukran.